To my channel. And also press this bell icon.
Ya bodi ya ligi. Nakumbusha mdogo wangu, sikana ni mdogo. Pius Buswita kuna bora wake akiwa Mbao FC. Alisaini kule kwa Makolo, baadaye akaja kusaini kwenye klabu ya Wananchi, ushasahau. Pius Buswita baada ya kubainika amesaini mikataba hii akafungiwa mwaka mmoja. Kuwa kesi ya Kagoma iko clear. Kwa huyu anatakiwa afungiwa miaka 3 kwa sababu ni jambo ambalo linajirudia kwake yeye. Na hii ni angalizo. Wakienda naye Libya watanyang'anywa point kama wakishinda, kwa sababu wanaweza kushinda.
Ameshaondoka kwenda Libya.
Waambie habari za Bukungu zinarudia tena. Hawawezi kwenda kumchezesha. Wakimchezesha huyu anafungiwa, Simba inashushwa daraja na anafungiwa. Kagoma anatakiwa aombe radhi, atoke hadharani aombe radhi. Yeye kwenye vyombo vya habari shazungumza, mimi nimesaini mkataba na Yanga, mkataba wa awali. Uongo kweli?
Kweli.
Kama mchezaji anakia amesaini mkataba, TFF na bodi ya ligi mnasubiri nini kamati? Huyu ni kufungiwa hata maisha. Hili wafundisho kwa wachezaji wengine. Kwa sababu sosi watu wanafanya mpira kama ni mchezo wa kiuni. Mpira sio mchezo wa kiuni, watu wanaweka fedha kama Garibu anaweka fedha zake. Matajiri wakubwa wanaweka fedha zake, na Moise Katumbi anaweka fedha zake Bani Afrika. Yusufu anaweka fedha zake.
Modeo anaweka pesa zake.
Ana pesa yule, pesa za ulisi wewe. Wewe pesa za familia za pesa zake. Tunazungumza matajiri bwana. Tunazungumza matajiri wenye fedha. Angekuwa na fedha ile Simba ingeenda moja kwa moja Libya. Inaenda kuzurura. Inaenda Uturuki. Uturuki wanafanya kazi gani? Dada zetu wakienda Uturuki wanafanya nini? Nimekuuliza wewe, wanaenda Uturuki ndio wanaenda Libya? Uturuki madada zetu wakienda kuenda kufanya nini?
Kufanya surgery.
Kutengeneza shape. Hawako serious. Na mimi nimekwambia Kagoma anatakiwa afungiwe maisha, sio miaka mitatu, maisha, ili wachezaji wengine wajifunze kupitia kwa Kagoma.
Na Magoma naye airudi tena mahakamani.
Magoma rofa tu. She, ana kesi tatu brother. Ana kesi hizi.
Hivi na hivi.
Kesi ya kwanza ana kesi ya kufoji sahihi za bodi wa wadhamini wa Yanga Sports Club. Mama Fatuma Karume amempeleka mahakamani. Uongo kweli? Kesi ya pili anayo. Kesi ya pili anayo. Kesi ya pili anayo kuchafua brand ya GSM. Au jua? Na kesi ya tatu ambayo anayo ni kulipa kuwasumbua Yanga mahakamani milioni 70. Si ndio? Ana kesi hizi?
Na bado anaenda FIFA.
Che, mbona jambo rahisi? FIFA haendi na mambo ya Kagoma, mambo ya katiba. Wewe niambie, rejea kesi yoyote ambayo FIFA ipo katiba, yoyote. Maskini ya Mungu ajui. Na FIFA haendi kama kila mtu oya tu. Umetoka hapa haujulikane. Wewe Simba au Yanga ndio yako moja njano moja nyekundu, unaenda tu unaenda FIFA. Watakuuliza wewe ni nani? Wewe ni mwanachama au una kadi ya wanachama? Yule ni rabbit, yule anazungumza tu hana chochote anachokijua. Mwambie atangulie FIFA na nitampa na nauli. Wewe unajua tu FIFA tu kama nyumbani kwako tu unaenda guest.
Kuna shabiki hapa alikuwa anataka kujibu hoja zako za mwanzo wakati anaizungumzia Simba. Hebu pita kwa hapa ndugu yangu, pita kwa hapa ndugu yangu. Hebu mpe hoja huyu, mpe. Hebu mpe maneno, hebu msikilize. Hebu.
Kwanza napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Rick Media na Sanga TV Media Online kwa kuweza kufanya massive mobilization campaign ambayo ina activate football economy katika nchi yetu. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipozitambua na kuzi acknowledge jitihada zenye kupimika kwa macho na kushikika kwa mkono, japokuwa mimi ni Simba.
Simba mwenye historia ndio mtu wa kwanza Tanzania wakati Yanga wanacheza na TP Mazembe katika African Champions League. Nilikuwa mtu wa kwanza wakati Manji akiwa ni mwenyekiti, nilikwenda kama balozi wa amani na jezi ya Simba makao makuu ya Yanga kuwaomba wapenzi wa Simba kuishangilia Yanga. Ni historia kubwa sana nafurahi niliweka. Lakini pia nilikuwa mtu wa kwanza kabisa Tanzania, mwanachama mpenzi wa Simba, kushiriki mkutano mkuu wa Yanga uliofanyika Mwalimu Nyerere wakati wa transformation ya katiba, wakati ule wanamtambulisha mchezaji wa Rwanda yule Bigirimana. Nilialikwa pale na nilikuwa katika jukwaa kuu. Kwa nini nawapongeza? Ile ilikuwa ni mabadiliko, kwa sababu mpira ni michezo, ni uchumi, michezo ni afya, michezo ni amani. Ile mpenzi wa Simba akikaa jukwaa la Yanga anatupwa, anapigwa, ni ujinga uliokuwa kwenye vichwa vyetu. Sasa hivi dynamism inabidi iwepo. Kwa hiyo GSM Ghalib amesifiwa sana na kijana huyu kwamba ni mwekezaji na amefanya mambo mengi mazuri. Kwa kweli ni mazuri. Ameifanya Yanga brand yake imekuwa ni yenye thamani.
Inatisha.
Kutisha jambo lingine, mimi nazungumzia thamani. Imekuwa ina thamani katika Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla. Lakini dynamism ambayo iko Yanga kupitia uwekezaji wa Bwana Ghalib, lakini na ile vision, ego vision leadership ya Engineer Hersi Said, kwa kweli inapaswa kuungwa mkono. Na ukimwangalia Engineer Hersi Said ni kijana ambaye pia na mpira wenyewe anaujua hata kuucheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata kama mimi ni mpenzi wa Simba kinanipa hamasa. Nikirudi kwa upande wangu wa klabu ya Simba, Simba inabidi ipewe maua yake, kwa sababu haya yote yanayofanywa na Yanga ni mabadiliko yaliyotokana na Mo Dewji kuwekeza na kuijenga hii hamasa. Mzizi wa yote haya ni mabadiliko makubwa ya uwekezaji na dhamira njema ya Mohamed Dewji. Na pia tusilisahau grupu la Friends of Simba. Kwa hiyo Simba walifanya mabadiliko ambayo Yanga ameweza kukaa akayaangalia, ameboresha zaidi.
Kwa hiyo unakubali kwamba Yanga kaboresha zaidi yenu.
Of course ameboresha zaidi. Katika kuboresha zaidi, kwa hiyo sisi kwa sababu ni waanzilishi tunapaswa kufanya zaidi. Sasa na katika kuyapasa kufanya zaidi, tusitumie hivi vijiwe kama sehemu ya kupayuka na kupiga makelele. Huyu bwana mdogo leo nimemuona ni mtu ambaye kwa kweli nimefurahi kukutana naye uso kwa uso. Anaipigania sana brandi ya Yanga, lakini anahamasisha sana michezo. Lakini hajui kama ile logo ya Yanga na logo ya Simba zinatakiwa ziwanufaishe. Leo naomba kwamba anipigie makofi. Simba na Yanga kuingia katika matawi yao kujiunga na benki kwa maana NMB na CRDB. Muasisi wa lile wazo ni mimi na ushahidi nao. Mkinifuata nyumbani kwangu Rick Media mtaona. Mimi nilitaka kuyageuza matawi ya Simba na Yanga na wanachama na wao personal kwa
Hapo tumwambie kwanza mwalimu apige makofi. Mwalimu piga makofi kwanza.
Masikia Simba Yanga. Huyu rafiki yangu hata analeta siasa. Na mimi namjua. Tani msaidie kitu kimoja. Kazungumza jambo kubwa.
Piga makofi kwanza mwalimu.
Sikiliza kwanza. Makofi kuna aina mbili. Kuna kushangiliwa na kuna kuzomewa.
Wewe
Si ndio? Huyu ataka makofi atapigwa yote anayotaka yeye. Sibi kwa sibi kwanza. Mimi nataka nimsaidie. Muasisi wa mabadiliko transformation katika nchi ni Yanga Sports Club. Unaelewa? Sibi kwa sibi kwanza.
walienda La Liga.
Kwenda acha La Liga tu. Chini ya Yanga ya kina Mengi Matunda. Chini ya Yanga ya kina mzee wangu mzee Mengi. Yanga ilikuwa anataka kuja Yanga ya kampuni. Simba kuwepo huko. Anakisema mtu ambaye hiyo tunampa tu afahamu na najua. Akisema mtu mwenye chachu ya mabadiliko katika mpira katika nchi hii, unazungumza Manji. Kazungumza 2016. 16 Yanga inacheza TP Mazembe. Manji anachukua fedha na Bani Afrika anavuruga. Hawa kina Chirwa watu wa milioni 300 usajili bora Bani Afrika unaitwa katika klabu ya Yanga. Ngoma anatoka kutoka Platinum.
anamfahamu, anamsahau Azim Dewji.
Si unaelewa? Si unaelewa si? Nazungumza katika mabadiliko ni chachu hizo mashindano ya kimataifa. 15, 16 Yanga inaleta timu za kigeni katika ardhi ya Tanzania. Watu wanahamasika. Ndio klabu ya kwanza katika nchi watu kuvunja mageti mashabiki wa Simba katika mechi ya TP Mazembe. Ndio klabu ya kwanza Simba anapokea wageni. Hii ya kina Kisugu ile. Au sasa unaweza posti nilizoweka.
Kisugu na nani?
Kisugu na kina Mwatalima na kina Mzalamu. Wanapokea TP Mazembe. Ndio timu ya kwanza 2016 na jezi wakavaa.
Kwa huyu anaposema timu ambayo imefanya mabadiliko chachu katika nchi hii.
Mbona anatuchafua
No. Ngoja, huo ni ukweli na hiyo Rick Media, kwa sababu hiyo interview ni ipo na nitoa ushahidi wa picha. Yanga atupimaze wanapokea nipo.
Tulifanya Chamanzi.
Na tuifanya Chamazi, sio kama mimi ninazo rekodi zipo katika hivi vyombo. Hoja ya msingi wa 2016 Yanga ya Manji iko bora. Inasaidia mpira nchini, watu wanapata hamasa kwenda uwanjani. Mo anasema yeye anachangia 2019. Huyu ni mtaalamu anafahamu. 19 dunia ina corona. Nchi mbili tu zinacheza mpira. Tunazungumza Burundi ya Pierre Nkurunziza na Tanzania chini ya mwamba. Mungu amlaze mapema peponi. Pombe Sukuma Joseph Magufuli.
Pombe?
Sukuma Joseph Magufuli, rais wa nchi hii.
Msikano kweli kweli.
Jembe. Nchi hizi. Simba mafanikio yake kipindi cha corona. Simba Ulanga kakaangu. Mimi nazungumza ni reality, kama nasema uongo, unaniambia bwana. Unaniambia sosi, mwalimu nasema uongo.
Sanga TV? Hebu usimpe nafasi ya kuchafua brand yangu huyu bwana Kwamba ngoja, favor yetu sisi ilikuwa ni corona.
Mimi nimekosea nini hapa?
Mimi nampa mambo ya kiuchumi, umenisikia? Namuondoa katika kupayuka, namjengea mazingira ya yeye kufaidika na brand ya Yanga. Haya anayokuja kutuonyesha Ghalib Said na Mohamed Dewji ni mambo ambayo pia tuwapongeze. Wanatakiwa kama wawekezaji kwa kile walichokiwekeza, wanapaswa na wanastahili kupata wanachopata. Hatutaki kuwa na wivu, lakini ipo fursa kwa kutupia matawi ya Simba na Yanga. Uko mpango ambao nimetaka kuyageuza haya yawe commercial, yawe na economic activities ambazo zitasaidia vijana kama hawa ambao hawana ajira kuweza kujikimu.
Ah, huyu ajira anayo bwana.
Umenielewa? Matawi ya Simba na Yanga Tanzania ukiya convert yakawa na economic activities, ina maana unatengeneza ajira 1,500,000. Kelele ya Gen Z kwa Samia Suluhu Hassan inapotea. Hii ni akili ambayo ilitakiwa iwe ishirikiane Wizara ya Michezo, Wizara ya Ajira, Vijana na Maendeleo, Wizara ya Viwanda na Biashara na TAMISEMI. Sasa basi, siwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Hiki kichwa hakijatumika ipasavyo katika kuisaidia nchi hii. Lakini naamini Yanga wananifahamu, Simba wananifahamu, na hasa wachezaji wa zamani. Kupitia klabu za Simba na Yanga, pasipo kuathiri kipato cha wawekezaji, pasipo kuleta aina yoyote ya migogoro miongoni mwao na wanachama, lakini katika kuisaidia nchi kutengeneza ajira mpya na kutengeneza vipato ambavyo hawa hawa ambao ni wawekezaji na kupitia zile brandi, kupitia haya matawi wanaweza kupata vipato ambavyo hawajawahi kuvipata na wako gizani hawaoni. Hebu jiulize, aliyeiba wazo langu la matawi ya Simba na Yanga kwa ushahidi wa response ya CRDB kufungua account kwenye NMB na CRDB, hakuna faida hizi benki zinapata. Tabia ya watu kukimbilia mawazo ya watu pasipokuwa na akili ya kibunifu. Bado nimeficha password ya nini cha kufanya.
Yaani nimsaidie kwa sababu
Mimi nataka kufanya kitu kimoja. Nataka kuisaidia Simba, nataka kuisaidia Yanga. Solution iliyokuwa wanakuja nayo ilikuwa inaondoa hizi chuki na wivu wa watu kama kina Mzee Magoma. Hawa watu wametumika sana. Wakati Ghalibu hayupo, Mohamed Dewji hayupo, hawa watu walifilisika. Waliuza nyumba zao, waliuza mashamba yao, waliuza miogo, waliuza karanga kusaidia hivi vilabu kwenda. Kwa ushahidi, Simba walikuwa na mtu mmoja anaitwa Magoma Moto, mwanachama. Alifilisi mpaka baa yake. Enzi hizo baa inayovuma Dar es Salaam, Kinondoni, Magoma Moto. Alikuwa anasaidia kilabu ya Simba. Lakini leo hii yule mzee ni mufilisi, ameishia kuwa kama mcheza show Simba inapocheza. Ni mambo yanaumiza sana. Sasa nimekuja na mpango wa kuwasaidia watu kama wale, nimekuja na mpango wa kumsaidia mdogo wangu na kundi la wenzie ambao hawana ajira. Tabia ya kulalamika nchi haina ajira wakati ajira ziko wazi, lakini creativity ndio hakuna. Naomba Ridhiwani Kikwete, unanisikia, waziri wa ajira, vijana, kazi na maendeleo, waziri wa viwanda na biashara, think tanker, waziri mwadilifu makini na mchapakazi Suleiman Jafo, ndugu yangu Captain Mchengerwa, ndugu yangu mwanamichezo halisi na mwanasheria Kaka yangu Ndumbaro, narudia tena, tumieni hichi kichwa kwa maslahi ya ukuaji wa michezo Tanzania, lakini katika kutengeneza ajira, lakini pia kufanya dynamism ambayo itakuwa ni mfano barani Afrika. Kwa kusema haya, naomba nimalizie.
Usiondoke Simba langu. Kusaidia na kusaidia tu. Lete mic. Tunamsaidia, ndio bahati mbaya kitu kimoja. Na hii kuna kundi kubwa sana la machawa wa siasa kuja kwenye football. Huyu ni chawa kwenye siasa.
Unamchana hapa hapa.
Ni ukweli kwa mimi simjui. Ni chawa kwenye siasa anakuja kwenye football. Nataka kuambie Yanga wana kadi za kibenki za posta. Yaani Yanga wanaingia katika matawi na benki ya posta. Sio miaka hii, posta miaka hiyo. NMB hayupo, CRDB hayupo, wala NBC hayupo. Hajui. Huyu Simba yake ambaye anasema yeye. Sibi kwa sibi, sibi kwa sibi, sibi kwa.
Zilikuwa na faida gani kwa wanachama? Wanaingiza nini?
Hata sibi kwa sibi, sibi hata hizi hapa nakusaidia kwa sababu mimi ndo nadili na matawi. Unapoongea hapa na makamu mwenyekiti wa Yanga diaspora. Si unaelewa sijui? Mimi nadili na hivyo vitu. Mimi nishasajiliwa na chama Kenya, Uganda na Rwanda kupitia Yanga. Huyu hajui.
Ile ya Kenya nilikuwa tunaifahamu ile.
Hajui maskini ya Mungu. Mimi nataka nimsaidie huko, mimi niko nikusaidia wewe.
Maslahi ya Yanga yako wapi hapo kiuchumi?
Sio sijui kwanza. Sijui kwanza. Jambo la kwanza.
Maslahi yako wewe kama mwanachama na wanachama yapi?
Jambo la kwanza afahamu.
Acha kupiga kelele.
Jambo la kwanza ajue kuwa Yanga walikuwa na nini? Na benki la kwanza.
Uchumi hautengenezwi kwa kupiga makelele.
La benki ilikuwa posta.
Uchumi.
Sasa hivi tumeingia mkataba. Sisi Yanga tuna wanachama, Simba amesitisha tangu 2018 na wanachama. Hamna mwanachama anaingia unayotoka. Ukifa umeondoka. Hajui maskini ya Mungu, hajui. Mimi katika wizara ya michezo, namwambia huyu, wizara ya michezo, bajeti iliyopita nilikuwa bungeni. Hayo naomba zungumzie, sisi na wazisha zungumza. Maskini ya Mungu hajui. Kapata kipaza sauti anazungumza kama anajua vile.
Waheshimiwa wamfuate, wamtafute.
Yaani mimi nakwambia hivi, katika wizara ya michezo Ndumbaro, masikia, waziri wa michezo Ndumbaro amenialika bungeni. Bunge loisha hili.
Dodoma ile kwenye mchezo na Dodoma Jiji.
Shai achana hivyo. Rais wa nchi Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, Kizimkazi, balozi ni nani?
Kwepo mwalimu.
Mimi. Kwa mimi hayo mambo atafanya mimi nayajua, mimi nilikuwa kunafahamu. Wewe relax tukusaidie. Sasa amezungumza faida ni nini? Ngoja nimsaidie maskini ya Mungu. Hajui kati ya Yanga na Simba. Ukiwa na kadi ya Yanga ya kibenki yoyote, kwanza unafanya hatua mbili. Kwanza miamala ya kawaida ya kutumia kama benki. Ya pili ukiwa na kadi. Hii leo mwanachama yote wa Yanga mwenye kadi, ukienda kule kampuni yoyote inaitwa Heroes, kampuni ya bodaboda, tumeingia mkataba. Unaweza kwenda kukopa, kukopeshwa tawi lako. Leo kupitia kadi yako ya mwana Yanga, kupitia kadi yako hilo ya kibenki yoyote, NBC, NMB, CRDB, ukienda katika Ocean Road unapata punguzo la bima afya 10% mpaka 15% kupitia kadi yako ya mwanachama wa Yanga hii leo, kwa kupitia kampuni ya simu. Si unaelewa? Sio kampuni ya simu, unaweza kwenda kukopa simu ukapata. Huyu kama ana ajira leo naweza kumchukua akiwa na kadi ya Yanga, namchukua huyu hapa, nampeleka kwenye kampuni ya simu kupitia kadi yake ya Yanga. Unanielewa? Anachukua simu zake 10, anaenda kuwatafuta watu wa kuuzia. Kila simu moja anapata shilingi 10,000. Hiyo sio ajira. Hii leo.